Bado hizi.
Bado sana, so bado kidogo.
Hizi bado. Hapa pametulia tuli, usikii nge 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 kama mjini. Lakini mjini kuna vurugu.
Kwa mjini wewe sasa hivi huwezi kukaa kabisa.
Eh?
Mjini.
Ah, mjini kuna vurugu. Yaani mjini kuna vurugu. Sasa zisipokuwa vurugu za kibinadamu, basi utakuwa vurugu hata za vyombo vya usafiri.
Mm.
Bodaboda watasumbulia huku naoni zao, hao wengine watasumbulia huku, basi inakuwa shida tu. Lakini huku unapata hewa safi, eh?
Mm.
Na ngua nazi safi, eh?
Kwa hewa safi huku ipo. Kwa hewa safi ni safi.
Hey, hey, jambo jema hilo.
Huu ni mnini huu? Katani.
Nanasi, nanasi, nakatani wapi?
Nanasi.
Nanasi hiyo.
Kwa hapa katikati ndio linaota nanasi.
Eh,
Mm. Yana majani yanakuwa juu, tunda linakuwa hivi chini.
kuku wangu atagia mabani ndo hiyo.
Ah, huu mwembe huu. Si ndio?
Huo embe, mengine ya mahindi, kuna chunga humu,
Mahindi si haya hapa. Haya hapa.
zingine chunga hizo.
Chunga hizi. Kumbe najua kidogo.
Huku kwengine kote wamelima miogo.
Ai miogo ile pale. Juu kama kisamvu.
Kama kisamvu kisamvu hicho.
Kwa juu kinatolewa chini miogo. Mm.
Huku pasafi. Na umeona hizo kelele?
Mm.
Hizo kelele ndio maana bodaboda zinazuiliwa mjini. Yaani zinazuiliwa mjini kabisa kwa sababu ya hizo kelele.
Ah, wakati bodaboda ndo zinasaidia, unafika haraka, foleni unakwepa.
Hakuna, acha ujinga huo, acha ujinga. Unajua watu washindwa kuelewa.
Eh.
Kuna bodaboda hazitakiwi zifike mjini, lakini kuna unajua kwa nini bodaboda binafsi zinafika mjini? Pikipiki binafsi kwa nini zinafika mjini?
Kwa sababu anakuwa proper, amevaa viatu, amevaa element na anaweza kuwa na element mbili, yuko smart, anaenda kazini, anapaki usafiri wake, baadaye anachukua.
Eh, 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 aha, mhm, eh, eh. Aendeshi kama kichaa.
Ah.
Wanaozuiliwa au wanaofanya bodaboda waonekane akili hawana ni wale wanaoendesha kama vichaa. Wewe unaendesha ndala umezining'inia hivi, vidole yani viatu vimeshikiliziwa na vidole vya mwisho, nani ataka kuelewe?
Mm. Wanavaga viatu haviwatoshi.
Haya, unapita pale mahakama kuu tunafanya pa pikipiki inakuja nzima, wanaenda wanaitoboa, wanaharibu vitu, vinakuwa vya ajabu.
Ah, sasa sisi ni vijana tu, kwani akipita mara moja kuna shida gani?
Swala isiwe vijana, yaani swala sio vijana, swala sio nini. Mtu anapofanya makosa anatakiwa aadhibiwe, na kweli wote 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 wakibadilika wao wana namna nzuri ya kukutana
Mtawaadhibu wangapi huko ndo? Yaani sasa wanaofanya hivyo zaidi ya 200 utawaadhibu wangapi?
wote 200 unawaadhibu, utawapataje?
Utawapataje?
Sio kama hivyo, hamna kuingia mjini. Kwa hiyo nafikiri wengi si wana wateja wao. Unajua bodaboda mtu anajenga kabisa.
Eh.
Kazi ya bodaboda mtu anajenga, kazi ya bodaboda mtu anaoa, kazi ya bodaboda mtu anasomesha shule ya gharama mtoto wake. Lakini wachache wasioelewa maana ya maisha halisia ndo wanaiona ile kazi kama part time job. Lakini kuna mtu anaendesha, mimi nishawahi kumwona mtu anaendelesha guta na maisha yake safi, anasomesha watoto wawili, analipa kodi vyumba viwili na maisha yake yanaenda,
Mm. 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 Kweli. Mm.
kwa kuwa dereva tu wa guta. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri mjomba.
Lakini leo hii kuna mtu atakwambia ile sio kazi, kama watu wanavyokuambia kuajiriwa kwa muhindi sio kazi, ni upimbi, wakati kuna watu wamefanya kazi kwa muhindi wanamiliki nyumba, watu wanafanya kazi kwa muhindi wanamiliki mabiashara makubwa makubwa.
Ah, Wahindi nao wagumu.
Swala ugumu wao na wewe kufanya kazi kutengeneza maisha yao vitu viwili tofauti. Wewe ukienda kufanya kazi unalipwa 50,000, wewe ndio umeona 50,000 na kutosha, lakini wapo wanaofanya kazi kwa wahindi wanalipwa mpaka 700,000. Namna gani?
Mm.
Kote huko kote, mimi najaribu kukutembeza tembeza ili mradi sasa uache uvivu.
Huu limao.
Eh, eh, limao.
Limao. Mm.
Limao.
Sasa mti kama huu utatoa muhogo kweli?
Ukikomaa unatoa muhogo, kwani usitoe muhogo? Yaani ukikomaa unatoa muhogo. Ni swala la kukomaa.
Mm.
Kule bondeni kuna mapapai. Haya mapapai yako na uzazi. Kuna mipapai jike na mipapai dume.
Mm.
Dume toe mapapai jike ndo kama vile unaweza kaona mdogo, lakini mapapai mengi.
Hivi mjomba, mi kuna swali huwaga najiulizaga sipatagi majibu. Hivi kwa nini kuna watu wanapendaga sana watoto wao wa kiume, lakini kuna wengine wanapenda sana watoto wao wa kike? Sijajua hapo tatizo liko wapi.
Ah, hiyo inategemea. Hiyo ilikuwaga zamani, sawa? Hiyo ilikuwaga zamani. Zamani ndo kulikuwa nayo mambo, sawa?
Mm.
Zamani kulikuwa nayo mambo kwa sababu zamani vitu vinakuwa viko tofauti tofauti.
Mm.
Kwa nini nakwambia vitu tofauti tofauti?
Mm.
Zamani kuna watu walikuwa wanaamini mtoto wa kiume ndio anatengeneza ukoo,
Mm. Mm.
na sio zamani, mpaka leo. Mwanaume, mfano mimi naitwa Nanga Litete, mtoto wangu akizaliwa anaweza akaitwa Mwaka Nanga Litete.
Mm. Mm. Mm.
Yeye akiwa na mtoto anaweza akamuita fulani Mwaka Nanga Litete.
Mm. Ndiyo.
Yaani ile Litete haipotei, ile ndio inakuwa alama ya ukoo.
Mm. Mwanamke?
Mwanamke jina linabadilika kwa sababu mwanamke akiolewa, kama alikuwa anaitwa mfano wewe si Zama, labda unaitwa Zama Nanga Litete, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Umeolewa, mwanaume wako labda ni Keito, sawa, anaitwa Keitokae Mwambombo, sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe utaenda utaitwa Zama Keitokae Mwambombo.
Na mtoto wetu hatoitwa Litete, ataitwa Mwambombo.
Hawezi kuitwa Litoto Litete, anaitwa Mwambombo, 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 Mwambombo. Ndio maana wanachukia kuona ukoo unafanyaje, unapotea. Na ndio maana kuna baadhi ya mikoa hata mwanamke hatakiwi kulisi mali. Sasa hivi tu ndo analisishwa mali, hata kama babake ana mali kiasi gani, ila mwanamke alikuwa alisishwi mali kwa sababu wanaamini ataenda kwenye ukoo huko atakaoenda kuutengeneza atapata mali.
Mm. Mm.
Au kama kuna thamani ya pesa 10,000, yeye anaweza akapewa 500,
Mm.
wanaume wakapewa 9,500 wagawane, sawa sawa.
Mm. Mm.
Kama mfano kuna wanawake wako 10 na pesa ni shilingi 10,000, basi inatoka 5,000 wapewe wale wanawake 10 wagawane, lakini 5,000 anapewa mwanaume aliyekuwa, yani mtoto wa kiume aliyekuwa peke yake anapewa 5,000, wakiaminisha yeye ndo ana uwezo wa kutengeneza ukoo.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, lakini maisha yameenda mbele huko, yamebadilika.
Mm.
Watu tena wamesoma mambo ya dini, watu tena wamekutana na vitu tofauti. Kwao wanaamini kuna swala hili likienda hivi, mtoto akiwa wa kike ni baraka.
Mm.
Si unaona kama hivi kuna Mama Samia, bwana, kuna Asha Rose Migiro, bwana, kuna nani hawa kina Esther Bulaya, viongozi tu wakubwa wakubwa, kina Anna Matiko, kina nani hawa wabunge hawa kina Joketi, wako wengi sana.
Mm. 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 Mm.
Kina Amina Gudi hawa, na mtu kama Amina Gudi si unaona ni mwanamke, lakini anakuonyesha kabisa dhahiri kwamba kazi inafanyika hivi, vitu vinafanyika hivi. Hilo jambo mimi napenda sana.
Mm.
Kwa hiyo swala la kusema kama ilikuwa zamani mtoto wa kike bora, mtoto wa kiume sio bora, mtoto wa kiume bora, mtoto wa kike bora, hivi mambo yamepotea. Ila sasa hivi sasa watoto wa kiume wanachungwa kuliko wa kike.
Ni kweli.
Utandawazi sasa ulivyobadilika, na ile yote ni kuonyesha uwepo wa Mungu. Shetani amejaribu kutengeneza mambo yake ajabu ajabu. Kwa sasa hivi wa kiume anachungwa sana. Zamani michezo yote ya hatari ilitakiwa aifanye mwanaume, maana umeona, lakini sasa hivi mtoto anaangaliwa michezo yake, anapenda michezo gani. Mtoto wa kiume ukimwona anapenda rede, huyo mtoto piga piga sana. Ukimwona anapenda kupika pika, huyo usiseme atakuwa mpishi, muongo, piga. Ukiona anapenda kukatika katika ovyo, usiseme atakuwa densa, piga kwanza. Yaani lazima umtengeneze kuwa komando, alafu baadaye ndo aje aonyeshe yeye ni mtu wa design gani. Lakini hayo yote yametokana na mambo ya ukoo. Mambo ya ukoo yasingeenda hivyo, isingekuwa hivyo, mambo yasingeeleweka.